Sema kina mama na mabinti zao kuna kibifu cha asili kimejificha, sisi hatujakijua. Huyu mmoja baada ya kunieleza vitu vyake, nikajaribu kumshauri afanye jambo ambalo litamuonesha yule mama kwamba yeye hapendezwi na yale ambayo anamfanyia. Anakuja kunijibu naanzia wapi, na niliwahi kumweleza, akapigia simu ndugu wote na kuambia wanitenge mimi na tabia mbaya, eti namuita mchawi, mambo kibao sana. Na wakati kuna kipindi nilijitoa ili yeye aishi maisha mazuri. Kuna muda nilifanya mambo ya ajabu mbele za Mwenyezi Mungu ili yeye asilale njaa. Hii inamaanisha alilazimika kuwa na mahusiano ambayo yeye alikuwa hayataki, ili mradi tu mamake asilale njaa, kama vile wazazi wengine wanavyofanya kwa ajili ya watoto wao. Unajua? Anasema sio mtu kabisa yule, sio mtu mwenye kushukuru, ananipitisha kwenye wakati mgumu sana. Kuna muda natamani nipate hata mtu wa kunielekeza. Kama unavyojua dunia ina mambo mengi, natamani yeye angekuwa ni yule mtu anayenifundisha mimi na kunielekeza maisha. Sasa hivi nimeishia kujilelea mwenyewe na kuzaa kama kuku. Sorry, sijui kama kamaanisha kuzaa au vipi. Anasema sasa hivi nimeishia kujielea kama kuku kwa sababu yake, naumia mno, ni vingi kafanya. Kuna muda na wazaga babangu alikosa mwanamke mpaka akamchagua yeye. Ya wazazi mnatupelekea sisi kubaya kwenye kukufuru, mpaka tunaanza kuongelea vitu ambavyo sisi hatukuwepo duniani wakati vinatokea. Msifanye hivyo, tuchange, hatujachelewa.